Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusome kwa pamoja neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya 14 hadi aya ya 22. Siku ile Yesu alirudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakakaza macho. Wakamkazia macho, akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Hilo ni neno la Bwana. Katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwake Bwana, yani Christmas au Noeli, tunatafakari juu ya kutimizwa kwa ahadi za Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu ni kutimizwa kwa ahadi ambazo manabii wote kwa namna moja au nyingine waliongea juu ya kuja kwa nabii yule ambaye atawakomboa watu, yani Yesu, yani Masia. Manabii wote waliongea hilo na Mungu ametimiza ahadi yake. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu ni kielezo kwamba Mungu sasa anahusiana na watu, sio kwa ahadi tena, anahusiana nao kwa kuishi nao, kwa kufanya nao historia. Manabii wote waliongea juu ya ahadi. Akina Ibrahimu, Isaka, watumishi wa Mungu daima waliahidiwa mambo, akina Musa waliahidiwa, lakini kumbe sasa Mungu ametimiza ahadi yake na ameingia katika historia ya mwanadamu na anafanya historia pamoja na mwanadamu. Na ndio hapa sasa Yesu anarudi katika eneo lile alipolelewa, Nazareti. Watu walimjua Yesu kwamba ni seremala, walimjua mama yake Maria na baba yake Yosefu. Kwa hivi alipowahubiria walikwazika kwa sababu wanamfahamu, wanaifahamu historia yake. Wakasahau kwamba Mungu yupo pamoja nao, anafanya nao historia. Amekuja kwa namna mpya, ametimiza ahadi zake, lakini kwa namna anayoitaka mwenyewe. Kwa hivyo wengine walikwazika naye. Badala ya kusikiliza ujumbe ambao Yesu anawaambia, walikwazika. Lakini Yesu hakuzuiwa na kutoamini kwa watu hawa. Aliwafikishia ujumbe kwa kuambia, leo maandiko matakatifu yametimia, neno la Mungu limetimia masikioni mwenu. Kwa hivi basi, hiyo leo anayosema Yesu kwamba maandiko yametimia, ilitimia kuanzia siku alipozaliwa. Tukumbuke Injili hii ya Luka inatusimulia habari za kutimia kwa maandiko, yani kwa ahadi za Mungu. Yesu alipozaliwa, wale malaika waliwapasha habari wachungaji, wakaambiwa, leo kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na waliwaambia, tunawaletea habari njema itakayokuwa ya furaha kwa watu wote, kwa ajili yenu leo amezaliwa Mkombozi. Kwa hivyo ahadi ya Mungu imetimia. Na hilo hilo analisema Yesu kinywani mwake baada ya kusoma neno la nabii Isaya kwamba Mungu haahidi tena, anatimiza. Leo maandiko haya yamesikika masikioni mwenu. Lakini Yesu pia hata alipokutana Zakayo, mtu mwenye dhambi ambaye alitambua dhambi yake, akamtafuta Yesu, akafanya jitihada ya kukutana na Yesu. Na Yesu akajikaribisha mwenyewe kwamba leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Naona Yesu alitumia hiyo hiyo leo kwamba leo wokovu umefika nyumbani mwa Zakayo. Kwa hivyo Mungu si wa ahadi tena, ni Mungu wa kutekeleza. Mimi nikimtafuta Mungu nampata leo. Kwa hivyo Kristo amezaliwa ndani ya historia ya mwanadamu ili tusihangaike tena kumtafuta, bali tumpate. Mungu hafichami, amekuja ndani ya familia ya Yosefu na Maria. Lakini tunapoadhimisha Noeli, Mungu hazaliwi tena Katika familia ya Yosefu na Maria, anazaliwa kwako, katika nafsi yako. Mungu hajafichama, anapatikana. Hata andiko la zamani sema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Hiyo ilikuwa ahadi. Leo hii Mungu ametekeleza. Yoyote anayemtafuta Mungu atampata. Yesu mwenyewe alisema ufalme wa Mungu hauji kwa kusema leo uko kule, kesho uko huku. Ufalme wa Mungu upo ndani yako. Kwa hivyo ni Mungu aliyezaliwa ndani yako, anapatikana ndani yako ukimtafuta, sio wa kuhangaika. Na ndio maana hata akiwa msalabani katika mateso amesulubiwa na wale wawili wahalifu, mmoja alipomwambia Yesu, usinisahau utakapoingia katika ufalme wako, kwamba huyu mtu anamtafuta Mungu katika mateso yake. Yesu alimwambia, nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Kwa hivyo Yesu hapa anaposema leo maandiko matakatifu yametimia, ananiambia mimi na wewe tusihangaike kumtafuta Mungu, wala tusimpe Mungu ahadi. Mungu leo hii hatupi ahadi tunapomtafuta, wala sisi hatutakiwi kumpa Mungu ahadi. Tunatakiwa kutekeleza kile ambacho ametuagiza. Mungu si wa kutafutwa kesho au kesho kutwa. Mungu ni wa kutafutwa leo kwa sababu anapatikana leo. Mungu anatafutwa leo na kupatikana leo. Na ndio hapa anachosema leo, neno hili limetimia masikioni mwenu. Kwa hivyo kuzaliwa kwake Yesu ni kielezo cha Mungu aliyekuja kati yetu ili apatikane leo na sisi tumtafute leo. Ndugu zangu, tusimpe Mungu masharti, wala tusione kwamba Mungu atakuja kwetu kwa namna ile au hii. Mungu anakuja kwa namna yoyote anayotaka, lakini leo Mungu yuko pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo.